Mimi ni Suleiman Omari, karibu kwenye hafla ya fainali ya Mkali wa Jiko msimu wa pili. Heka heka zilikuwa nyingi, mambo yakawa mengi, lakini mwisho wa siku lazima leo ifahamike mshindi atakayebeba taji la Mkali wa Jiko msimu wa pili. Nipo hapa na wasubiri wadau ambao watajitokeza siku ya leo kwa ajili ya kuweza kumfahamu mshindi wa Mkali wa Jiko msimu huu wa pili. Mambo ni mengi, washiriki walikuwepo watatu, kumbuke siku ya fainali, lakini leo ndo siku yenyewe ya kuweza kumfahamu yupi ametisha katika hatua ya msimu wa pili wa Mkali wa Jiko. Karibu kwenye siku yenyewe, siku iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu, siku adhimu ya kuweza kumfahamu mshindi ama atakayevikwa taji la Mkali wa Jiko msimu huu wa pili.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020, na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zenye nembo ya tembo zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Kama nilivyokuambia, na wasubiri wadau mbalimbali ambao watakuwepo siku ya leo kwenye Mkali wa Jiko. Niko na mama hapa. Mama, habari?
Salama za masiku.
Safi kabisa. Kwema.
Kwema kabisa.
Karibu kwenye hafla ya kuweza kumfahamu na kumpata mshindi wa Mkali wa Jiko msimu huu wa pili.
Nashukuru sana.
Hem, tuambie leo pengine unataraji kitu gani hasa kutoka kwa timu Mkali wa Jiko? Leo ndio siku yenyewe kabisa ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu.
Kwa kweli na furaha, na kama utakumbuka nilikuwa ni mmojawapo wa majaji katika Mkali wa Jiko.
Ndio.
Kwa hiyo nategemea leo tutatoa kitu ambacho kitakubalika.
Shukrani sana, kushukuru na pengine ukapata siti tumsubiri Mkali wa Jiko mwenyewe. Bado unaendelea kuwasubiri wadau ambao leo tutakuwa nao kwenye hafla ya Mkali wa Jiko msimu wa pili. Mambo ni mengi kweli kweli, na muda si mrefu pengine tutamfahamu atakayevikwa taji la Mkali wa Jiko msimu huu wa pili. Niko na Halima, habari za saizi?
Salama, mambo?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Leo tuko na hafla ya kuweza kumfahamu Mkali wa Jiko msimu wa pili. Labda kwa upande wako, hebu tuambie unachokitaraji siku ya leo kutoka kwa washiriki ambao wameweza kufika fainali ya Mkali wa Jiko msimu wa pili.
Kwanza mimi niwapongeze washiriki wote waliojitokeza kushiriki kwenye Mkali wa Jiko msimu wa pili. Na nawatakia kila laheri kwenye fainali ya leo ama sherehe ya kutoa zawadi kwa washindi.
Nikushukuru sana. Kila la heri.
Asante sana, kila laheri, umependeza sana.
Shukrani sana, asante. Amesema nimependeza. Huyo ni Halima, mtangazaji wa kipindi cha Nje ya Box ya Azam TV, na yeye amesema ikijitokeza fursa kama hizi basi ujitokeze uweze kushuhudia na wewe, kwa sababu kuna semina, kuna mambo mbalimbali ya kufundishana na kuweza kuelekezwa. Lakini pia niko na Hashim Rungwe, ni moja kati ya jina maarufu zaidi kulitamka kwenye ulingo wa siasa hapa nchini. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana, asante sana. Habari za kazi?
Safi kabisa, umependeza mzee wangu, umefika kwenye Mkali wa Jiko msimu wa pili. Karibu sana.
Asante sana.
Leo ni siku ya fainali. Leo tunafahamu mshindi ambaye atapatikana siku ya leo kwenye Mkali wa Jiko msimu wa pili, na binti yako Hadija ni moja kati ya washiriki ambao walifanikiwa kuingia kwenye top 3 ya fainali. Lipi neno kwa Watanzania ambao wanatumia vipaji vya kupika kama njia ya kujipatia kipato, ukiwa kama mkongwe katika maeneo haya?
Ni jambo zuri sana, nalipenda sana, na ninyi mnafanya vizuri kuwa promote watoto wetu wanajiingiza katika mambo ya ushindani wa upishi.
Ndio.
Mwisho ndo tunapata mshindi wa kwanza, wa pili, na ninyi mnafanya jambo zuri kwa sababu hawa wanawategemea ninyi mwapromoti ili waweze kuwa wapishi wazuri hapo baadaye.
Kabisa. Labda kwa siku za awali uliwahi kufikiri kwamba Hadija anaweza kuwa na kipaji cha kupika kiasi kwamba akashiriki kwenye mashindano akafika fainali?
Hadija anapika na mimi nakubali kwamba anajitahidi na nyumbani anatusaidia alipokuwa nyumbani, anatupikia chakula tunatumia. Kwa hiyo mimi nategemea ninyi mtamtoa mshindi hapa.
Okay, shukrani Hadija. Labda pengine utuambie neno moja. Leo uko na baba hapa, leo uko ni fainali, pengine unamwambia lipi la kutaraji siku ya leo?
Kwa kweli baba, nimeshukuru kwanza kwa uwepo wako hapa. Alafu pia nategemea ushindi uweze kushuhudia. So I'm excited na nashukuru. Asanteni wote, Azam na sponsors wote.
Naam, huyo ni Hadija, yuko na babake mzazi Hashim Rungwe, mmoja kati ya mzee maarufu hapa nchini, na leo tuko nao kwenye fainali ya Mkali wa Jiko msimu wa pili. Natakia la heri na shukrani sana.
Asante sana, asante sana.
Shukrani sana. Mambo vipi?
Poa.
Umependeza. Ulikuwa miongoni mwa washiriki wa Mkali wa Jiko msimu wa pili na leo umepata nafasi ya kuja kwenye hafla yenyewe ya fainali ya Mkali wa Jiko. Lipi tarajio lako siku ya leo?
Well, natamani kwanza kumjua mkali wa jiko ni nani, yule ambaye tulikuwa tunapambana naye. Nimefurahi sana kwa sababu tumefika hitimisho, lakini I am so excited kumuona mshindi.
Yote kwa yote, watu ni wengi, lakini leo lazima tumfahamu mshindi wa Mkali wa Jiko msimu wa pili. Na nipo kwenye red carpet nikiendelea kuzungumza mawili matatu na watu mbalimbali waliojitokeza siku ya leo ili kuweza kumfahamu Mkali wa Jiko msimu wa pili. Chief Judge, umependeza.
Oh, asante sana.
Kama unavyoweza kuona jamani, Chief Judge leo amewaka na mimi bila shaka. Chief Judge, umekuwepo kwenye msimu wa kwanza ukiwa kama Chief Judge, msimu wa pili kama Chief Judge, labda pengine kipi hasa ambacho unasema kwamba kwa jinsi ambavyo tumefanya we are proud of ourselves?
Actually mpaka tumefika hapa, hata watazamaji wenyewe before sisi hatujasema, I am sure they're so proud of this program. Na mimi kama chief judge, I'm very proud of all the contestants and my team mpaka tumefika hapa. Sio kazi yangu peke yangu. All the team, we came together and we did something great. Na season 2 kama mmeifuatilia vizuri, basi mtakuwa mmejionea wenyewe mambo yalivyokuwa moto.
Leo tupo na hafla ya kumfahamu Mkali wa Jiko msimu wa pili. Labda kitu gani hasa tutaraji pale mezani, muda ambao sio mrefu tutaenda kuungana na watu ambao wamejitokeza pia kutuja kutufuatilia shughuli yetu, ukiwa kama Chief Judge, labda kitu gani hasa leo tukitaraji kutokea hapa kwenye Mkali wa Jiko siku ya fainali na siku ya kumfahamu mshindi siku ya leo?
Mkali wa Jiko season 2, it's always about surprise. Na leo basi kuna surprise nyingine zaidi. Kwa hiyo mtarajie vitu vizuri, lakini pia muone ule ubunifu waliofanya washiriki wetu. Lakini pia ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru wadhamini wetu wote ambao wametupa nguvu kuanzia mwanzo mpaka hapa. Oryx pamoja na Azam, Luminarc, Simply Fresh pamoja na Delfina, lakini pia Paparoti na Fresh to Go. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa support waliotuonyesha. And ningependa kuahidi pia watazamaji wetu kwamba mwisho wa season 2 ya Mkali wa Jiko ina maana ni maandalizi mapya ya season inayofuata ambayo ni season 3. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula kupata vitu vizuri.
Mwisho wa season 2 ni mwanzo wa maandalizi ya season 3. Hayo ni maneno ya Chief Judge. Nikushukuru sana na nikutakie wakati mwema tukiendelea kumsubiri, tukisubiri tukio zima la siku ya leo la kumsaka mkali wa jiko, na lazima leo afahamike yule ambaye ataondoka na taji la mkali wa jiko msimu wa pili. Kwa sasa nimkaribishe Chief Judge pamoja na wadhamini kwa ajili ya kugawa vyeti kwa washiriki ambao tulikuwa nao toka awali mpaka mwisho, washiriki wa Mkali wa Jiko msimu wa pili. Karibu sana Peter kutoka Oryx, karibu pia Swalib. Okay, tunaanza kama ifuatavyo. Mwashamba Muhina. Wakati anakuja niwaambie tu kwamba wakati tunaanza Mkali wa Jiko msimu wa pili watu walikuwa ni wengi kweli kweli, mwamko ulikuwa ni mkubwa, zaidi ya watu 70 walijitokeza siku ile, lakini hawa ndio wale wote ambaye waliweza kumake kwenye top 20 na ndio wanaopata vyeti siku ya leo. Mwashamba Muhina anasema anatokea Tanga huyu. Kwa hiyo kama unatokea Tanga basi Mwashamba ujue ni ndugu yako. Okay, basi nikushukuru sana Chief Judge kwa kile ambacho mmekifanya. Basi hii ni awali tu kwamba wameweza kutugawia vyeti kwa washiriki wetu ambao waliweza kushiriki Mkali wa Jiko msimu wa pili. Studio, tunaomba burudani kidogo tupumzishe koo, kwa maana kwamba tumetoka kwenye shughuli ingawa ni fupi, lakini tumeweza kuona kile ambacho kimefanyika. Shukrani sana studio. Tuende kwa mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na ratiba yetu ya Mkali wa Jiko msimu wa pili. Leo lazima tumfahamu nani ni gwiji pale jikoni.
Sisi ni kampuni pekee ambayo ina kiwanda cha kukarabati mitungi, kukagua mitungi. Hii mitungi ya gesi kila baada ya miaka 9 au 5 mpaka 9 inabidi iangaliwe, inarudi kiwandani, inafanywa pressure test na thickness test. Ningependa sana watu wote mjue matumizi mengi sana ya gesi. Wengi sana wanaona gesi ni kupika tu, lakini ni zaidi hata hapo kwenye kupika. Gesi sawa, mbali na kupikia, pia gesi inatumika kwenye ufuaji wa vyuma. Yaani makampuni ambayo yanafua vyuma wanayeyusha chuma kwa kutumia gesi. Gesi pia inatumika kwa watu wanaofanya kilimo, ufugaji. Mnafahamu watu wengi wanafuga kuku, wale vifaranga wadogo wanatakiwa kupata joto. Kwa hiyo pia gesi inatumika pale. Kuna mikoa ambayo ina baridi sana, huwa wanatumia zile hita za gesi. Kwa Dar es Salaam huwezi kuiona kitu kwa sababu hali ya hewa ni joto, lakini kwa mikoa ambayo ina baridi kama Mbeya wapi, kuna zile hita za gesi zinatumika. Na hata unaona magari mengi yanayokuja sasa hivi ya kisasa yanaweza kutumia gesi pia. Kwa hiyo gari yote ambayo inatumia petroli inaweza pia kutumia gesi endapo kuna mabadiliko, wamefanya marekebisho fulani ya mfumo wa gesi.
Sasa ndugu wadau na wale wote ambao mmeweza kufika siku ya leo hapa, kwa sasa tupate nafasi ya kutizama TV zetu kwa ajili ya kuona kile ambacho tumewaandalia. Washiriki wa Mkali wa Jiko walipata nafasi ya siku moja kwenda kutembelea kiwanda cha Azam Mwandege. Kwa hiyo hivi ndivyo safari yao ilivyokuwa. Studio, tuonyesheni kile ambacho mmetuandalia siku ya leo juu ya safari ya Mwandege.
Na mtazamaji wa Mkali wa Jiko msimu wa pili, leo washiriki wanaelekea Mwandege nje kidogo jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kutembelea kiwanda cha Azam Food Products kwa ajili ya kujifunza namna ambavyo Azam wanafanya shughuli zao, namna wanavyopaki bidhaa zao, juice na soda zao. Leo utaenda kujifunza. Hata wewe mtazamaji pia nyumbani unaweza kaona namna gani juice za Azam wanazotumia, wanazifanyaje, wanazipaki vipi. Kwa hiyo leo shughuli ni moja tu, kwenda Mwandege Dar es Salaam kujifunza namna ambavyo Azam Food Products wanafanya kazi zao. Twende kwa pamoja tukajifunze mambo yalivyo kule kiwandani.
Nafurahi kwenda kuona jinsi vinywaji vyetu pendwa vinavyotengenezwa, wanavyofanya packaging. Nategemea kujifunza mengi, yatanisaidia hata mimi pia jikoni, niweze kujua jinsi ya kucheza na ingredients mbalimbali.
Ni matumaini yangu pia hata wewe mwenyewe umeona jinsi heka heka na shughuli zinavyofanyika kule. Kwa sasa nimkaribishe Hamadai tena kwa mara nyingine aweze kutusuza nyoyo zetu. Tunakula wakati huu tunapata burudani, inakuwa ni jambo jema zaidi. Hamadai, karibu tena uweze kutuonjesha ladha halisi ya mziki wa Bongo Flava.
Chini baby, for so long I've been waiting. Chini baby, for so long I've been longing for you baby. For so long I've been waiting. Chini baby.
Sasa kinachofuata ni kuzifahamu safari za washiriki wetu ambao tulikuwa nao ambao wameweza kufika katika hatua ya fainali, na wazungumzia wale top 3 ambao wameweza kutisha mpaka hatua ya fainali. Kwa hiyo sasa tutatazama safari zao kuanzia walipofika, katikati hapo mambo yalikuwaje, na mwisho wa siku mambo yamekuwaje katika hatua hii ya fainali. Kwa hiyo sasa tutaanza na safari ya mshiriki aliyeingia top 3, namzungumzia Khadija Hashim Rungwe, mtoto wa mwanasiasa nguli hapa nchini ambaye yuko kwenye meza moja hapo hapo, naye ametulia zake akifuatilia kwa umakini hafla nzima ya Mkali wa Jiko siku ya leo. Studio, twende na Khadija. Khadija Hashim Rungwe, huyu ni mshiriki wa Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa pili.
Napenda sana kupika, so ndo maana niko hapa.
Yeye ni mjasiriamali, mke na mama wa watoto watatu. Ni mshiriki ambaye hakuwa na uhakika kushiriki Mkali wa Jiko msimu huu.
Sikuchukua initiative ya kuapply. Kuna rafiki yangu from high school aliona tangazo akanitumia, akaniambia you should apply for this.
Ingawa siku chache kabla ya kuanza kwa mashindano alipiga simu akisema hatoweza kushiriki kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake.
Actually niliwapigia nikasema sitoweza kushiriki kwa sababu ndo kwanza naanza kazi Jumatatu na nitashindwa kuwepo kwenye shooting. So lakini baada ya kuwaza vizuri nikafikiria, nikaona hii ni opportunity nzuri na sikutaka kuikosa. Kwa hiyo ikabidi niache hiyo kazi niingie kwenye Mahanjumati. Yeah.
Mchuano ukaanza, Khadija ndani ya apron akionyesha ufundi wake jikoni. Lengo lake afike mbali kwenye mashindano haya, aidha kujifunza ama kutoa taji la Mkali wa Jiko msimu wa pili. Mambo hayakuwa rahisi kwa upande wake.
Khadija ni mshiriki aliyepitia hatua nyingi zaidi kuliko mshiriki yoyote yule kwenye mchakato mzima wa kumsaka Mkali wa Jiko msimu wa pili.
Do you think you made a good choice?
I think so.
Okay.
Kufumba na kufumbua, Khadija huyo fainali ya Mkali wa Jiko msimu wa pili.
Na nadhani kitu ambacho kimenifanya nipite mpaka hapa nilipofika ni uwezo wangu wa kusikiliza na kujiboresha kila siku.
Na hiyo ndio safari yake ya Mkali wa Jiko tangu episodi ya kwanza na hadi leo siku ya fainali. Sasa studio tupe Nasra Said, mshiriki mmoja wapo pia aliyefika katika hatua ya fainali ya Mkali wa Jiko msimu wa pili. Nasra Said ni mkazi wa Temeke Chang'ombe maduka mawili, lakini pia ni mama wa watoto wawili.
Nasra ni mtu ambaye anajiamini, mimi najiamini na napenda ninapotaka kufanya kitu changu basi lazima nikitimize. Mimi yani binafsi familia yangu iliposikia nimeingia kwenye Mkali wa Jiko, cha kwanza ameniuliza unaonekana kwenye TV.
Safari yake kwenye Mkali wa Jiko haikuwa rahisi na haikuwa ngumu sana.
Katika episode zote ambayo ilikuwa ngumu kwangu ni siku ambayo tulipangwa magroup mawili mawili. Mpaka napika akili yangu haipo. Mpaka namaliza, kwamba mpaka namaliza na imani kwamba mimi leo natoka.
Hatua kwa hatua mpaka fainali ya Mkali wa Jiko msimu wa pili.
Mimi nimejipanga vizuri na kitu kikubwa ambacho ninacho kwenye kupika kwangu huwa sikremishi chakula. Kwa hiyo ninachokiona kinachonijia katika kichwa changu najua hapa nifanye hivi na hivi na hivi.
Yeye pamoja na washiriki wengine waliokamilisha top 3 ya kuingia fainali ya Mkali wa Jiko msimu wa pili.
Napenda kubuni mwenyewe chakula na sijali kwamba hiki chakula kitachukua muda, hakichukui, kwamba nishajiwekea nia kwamba nitakipika, nitahakikisha kwamba nakipika. Kwa hiyo labda huo ndio utofauti wangu na juhudi zangu, ujuzi wangu, vyote ndio vimenifanya mimi nikafika hapa.
Huyu ni Sabaha, mshiriki wa Mkali wa Jiko msimu wa pili. Ni mke na mama wa mtoto mmoja. Yeye na familia yake wanaishi Mikocheni, wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam.
Napenda sana kupika, inanipa furaha. Nikikaa jikoni is my happy place. Nikipika kwa sababu napenda ubunifu, napenda everything about art, sanaa.
Msimu wa kwanza hakupata nafasi ya kushiriki, lakini aliposikia kuhusu msimu wa pili,
Taarifa nilipata nilikuwa na niko Instagram. Katika pitapita zangu nikakutana na tangazo kwenye peji ya Zainab Mahanjumati.
akachukua fomu, akajaza, akatia mguu ndani ya Mkali wa Jiko. Mambo yakaanza ndani ya Mkali wa Jiko.
Nafurahi kushiriki. Nataka nionyeshe ubunifu wangu kwenye chakula, niwaonyeshe testi zangu. Hiyo pekee inanipa furaha, nahisi mpaka sasa hivi nishajihisi mshindi.
Tupo Mikocheni kwa Sabaha, anatueleza ni jinsi gani familia yake imempa nguvu kwenye mashindano haya ya Mkali wa Jiko msimu wa pili.
Kwanza kama mimi nilikuwa tayari na kikwazo, nilikuwa sijawahi kumwacha mwanangu. Kwa hiyo nilikuwa nawaza nitaweza, lakini nilipata support tofauti za familia na baba yake, kwa mpaka hapa nilipofikia.
Mambo yakaanza ndani ya Mkali wa Jiko, kila mmoja akionyesha ufundi wake na ujuzi wake wa kucheza na visu. Lakini Sabaha toka awali alionekana mtulivu, ni kama aliusoma mchezo hivi, na labda ndio sababu iliyowafanya wenzake wampe nafasi ya kuwa kiongozi walipopewa jukumu la kupika kama kundi. Umahiri wake aliudhihirisha ukawapa imani majaji kwamba anastahili kusonga mbele zaidi katika hatua zingine, ado ado mpaka fainali ya Mkali wa Jiko msimu wa pili.
I'm happy to be here na nawaahidi kuendelea kuwafurahisha kwenye hii safari yangu ya mwisho.
Okay, hao ni washiriki wa top 3 ambao wamefanikisha kuingia kwenye fainali ya Mkali wa Jiko msimu wa pili. Kwa sasa twende mapumziko kidogo, wakati tukitafakari kwa yale ambayo tumeyaona, kwa washiriki jinsi walivyo, kazi walioifanya. Wewe anza kugesi hapo mshindi ni nani, ili mwisho wa siku majaji wakija kusema yao lazima uangalie gesi zako zimeenda kwa mshiriki gani. Kwa hiyo studio tupe burudani, tushushie kwanza mavitu haya yaliyopo mezani wakati tunasubiri kupata mwendelezo wa kile ambacho tunakifahamu siku ya leo. Lazima leo tuondoke tukiwa tunajua Mkali wa Jiko msimu wa 2021-22 ni nani. Msimu wa pili lazima leo tujue kwa kina nani ameibuka mshindi wa Mkali wa Jiko msimu wa pili.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Mara ya mwisho kukutana na washiriki walipika mara tatu. Wale wataalamu wa mapishi watakuwa wanajua walipika, walikuwa na taski tatu na katika hizo hakukuwa na majibu, kwa maana siku ya fainali hakuna kilichofanyika. Walipika, watu wakaonja, wakala, ndio ikawa inasubiriwa siku ya leo sasa kuweza kumfahamu nani alitisha, nani mambo yalikuwa hayakukaa sawa upande wake. Kwa hiyo sasa ni ule wakati wa kupata majibu sasa kutoka kwa majaji, lakini kabla ya hapo itaplayiwa pale highlights za siku ya fainali jinsi walivyopika katika task namba 1 starter. Mwisho wa siku lazima tumpate yule ambaye ni okay, let's see. Bwana, hayo ni majina ya mambo ya mapishi hayo. Mimi nikisema nitaje hapa naweza nikatia nani kidogo. Kwa hiyo sasa siku ya mwisho wakati wanapika, walipika tu Majaji wakafanya yao, wakapita, hawakuzungumza chochote kwa sababu ilikuwa ni fainali. Sasa leo ni matumaini yangu hata washiriki wenyewe Samuel unadunda pale ding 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 ding, kwa sababu hajui majibu yake yalikuwaje. Kwa hiyo wametembea na hiyo press kwa almost kama siku kadhaa hizi ambazo walikuwa wanasubiri siku hii kwa hamu kabisa, ili kuweza kufahamu kile walichokifanya siku ile kilikuwa katika kile wa impress judges kwa nafasi ipi. Sasa Chief Judge pamoja na Bwana Safrez, uwanja wenu sasa kuweza kutupa maxi kwenye task ya kwanza, starter. Karibu.
Yes, task ya kwanza ilikuwa ni starter, tukawa na main course na dessert. Kwa vile ilikuwa top 3, mchakato ulikuwa mgumu sana na wote walikuwa wamejiandaa, lakini lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo tukianza kwa Khadija, alipata kwenye starter alipata 55, Nasra akapata 57, Sabah alipata 85.
Okay, naomba nirudie kwa sauti kidogo. Kwenye starter hapa Khadija alipata 55, Nasra 57, lakini Sabaha Isa yeye alipata 85. Hiyo ni kwenye starter, ile inaitwa nini? Introduction. Sasa ni hiyo ilikuwa ni starter. Tumeweza kuona jinsi ilivyofanyika, jinsi walivyofanya washiriki wetu walioingia finali, lakini kwa sasa tuende kwenye main course, right? Kwa hiyo studio, tuleteni pia main course tuone washiriki wetu juu ya kile ambacho walikifanya. Nani ametisha mpaka muda huo? Sisi hatufahamu. Sisi tunataka kuona nani alitisha katika sehemu ama task ya pili ya main course. Ehe, hiyo ni main course. Main course kwa Kiswahili wanasema chakula kikuu. Chakula kikuu ambacho washiriki walipaswa kukitilia mkazo zaidi, kuonesha ufundi na ujuzi wao jikoni, basi ndio kile ambacho tunataka kukitazama. Kwa hiyo kwa sasa tupate majibu kutoka kwa Chief Judge Zainab, atuambie ni mshiriki upi katika hatua ya fainali katika hii task ya main course alifanya vyema zaidi na mambo yalikuwaje kwa jumla. Karibu sana.
Asante, ningependa tu kumeka note kwenye starter, Sabaha ndo alifanya vizuri zaidi, kwa hiyo ina maana alikuwa anaongoza kwa points. Now tutaingia kwenye main course. Hadija alipata 47, Nasra 87 na Sabaha 60.
Ukisikia mkali wa jiko basi ujue shughuli sio ndogo, shughuli ina mambo mengi, kila mmoja ni fundi, kila mmoja ni jeuri kwenye sehemu yake. Sasa hapo narudia kwa msaada kidogo, inawezekana kuna watu hawakusikia vizuri. Khadija alipata 47, Nasra akapata 87, Sabaha akapata alama 60. Kwa hiyo mpaka hapa yeah. Ngoma bado haieleweki. Shukrani sana. Bado taski moja imebaki inaitwa dessert, kwa sababu watu wana hamu, wana kiu ya kumfahamu nani amefanya vizuri zaidi. Hebu niwape mapumziko kidogo, mkapate maji kidogo, najua hata nyewe wenyewe mko shukrani sana. Kwa hiyo kwa sasa tupate burudani kidogo tukichakata. Unafikiri ni nani ambaye ameibuka mshindi wa mkali wa jiko, ukizingatia kwamba taski ya kwanza Sabaha alitisha, ya pili Nasra, bado kuna mkakasi kidogo, bado hatujampata yule ambaye tunataraji kuona kwamba yeye ndo anavikwa taji la mkali wa jiko.
msimu wa pili. Twende studio tuburudana kidogo wakati tukitafakari. Tunataka leo tuondoke hapa tukiwa tunamfahamu mshindi wa Mkali wa Jiko msimu wa pili.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Hey. Hello dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni. Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni? Sahani na glasi zote zimevunjika. Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zenye nembo ya tembo zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Kwa sasa ni ule wasaa wa kuwasikiliza wale watu ambao wametupa nguvu tangu tunaanzia mchakato mzima wa episode ya kwanza mpaka fainali, watu ambao wamefanikisha kazi zote hizi ambazo tunaziona, na wazungumzia wadhamini wa Mkali wa Jiko msimu wa pili. Basi kwa sasa niwakaribishe Oryx.
Sisi kama Oryx ni wauzaji wa bidhaa tofauti. Tunauza mafuta ya aina mbalimbali, vilainishi kwa ajili ya mitambo na magari. Tunauza na gesi pia kwa ajili ya kupikia majumbani na kwa matumizi tofauti mengine. Kwa hiyo katika kudhamini hichi kipindi au cha mapishi au haya mashindano ya Mahanjumati Mkali wa Jiko, kwa sababu ni program ambayo inahusisha mapishi na huwezi kupika bila kutumia nishati. Na moja ya nishati bora kabisa za kupikia ni nishati ya gesi ya LPG. Na unapozungumzia LPG kwa Tanzania unazungumzia Oryx, kampuni bora na kubwa kuliko zote hapa Tanzania. Kwa hiyo tukaona ni sawa tukashirikiana na Mahanjumati katika kudhamini mashindano haya ili tuweze kutoa fursa kwa washindani kuweza kuonyesha uwezo wao na kuweza kutimiza ndoto zao. Kwa mshindi wa kwanza atapatiwa jiko la kupikia la LPG pamoja na mtungi wa kilo 15 pamoja na gesi pamoja na viunganishi vyote tayari kwa kupikia. Pia atapatiwa coupon kwamba aweze kujaza mara 4 ile gesi. Kwa hiyo akipikia mara ya kwanza ikaisha, atapewa, atakwenda kujaza mara ya pili, mara ya tatu na mara ya 4. Mshindi wa pili atapatiwa jiko kama nilivyosema awali, na atapatiwa fursa ya kuweza kujaza mara 3. Na mshindi wa tatu naye atapatiwa jiko pamoja na viunganishi vyake na gesi pamoja na fursa ya kujaza mara 2. Kwa ni hayo bwana.
Okay, Oryx wamesema wanatoa hizo zawadi kwa washiriki ambao wamefanikiwa kufika hatua ya fainali ya Mkali wa Jiko msimu wa pili. Sasa ni zamu ya Azam Food Products. Omar, karibu na wewe uweze kutuambia nyinyi kama Azam mna lipi la kuambia washiriki wa Mkali wa Jiko ambao wameweza kufika fainali ya Mkali wa Jiko.
Tunawajali Watanzania kwa maana ya kwamba wamepata fursa ya kushiriki katika mashindano kama haya ambayo yalikuwa miezi mitatu iliyopita na leo ilikuwa ni kama kilele. Kwa hiyo washiriki walikuwa wengi, wote walikuwa ni washindani, na sisi tunasema wote wameshinda kwa sababu mwisho wa siku wote wamejifunza kitu fulani. Lakini kwenye ushindani lazima kutokee washindi, na hawa watatu ndo wamekuwa the best. Kwa sisi kama brand Azam, kitengo cha unga au cha uzalishaji wa unga wa Azam, na nadhani pia unga uliokuwa unatumika kutengeneza baadhi ya recipe hiyo ulikuwa ni unga aina SPF, Special Patent Flour. Kwa hiyo kwa niaba ya makampuni ya Bakhresa, lakini hususan kwa kampuni ya Said Salim Bakhresa and Company Limited, tunawashukuru Watanzania wote waliokuwa wanafuatilia kupitia Azam Media, waliokuja live na wengine wote kwa kufuatilia kipindi hiki cha Mkali wa Jiko, na leo imekuwa ndio hitimisho. Tunasema tunawapenda na tunawatakia kila laheri, na muendelee kutumia product ya Azam kwa sababu Azam ndio chaguo sahihi na chaguo halisi katika maisha yetu ya kila siku. Karibuni sana.
Sasa nihamie kwa upande wa Luminarc Tanzania.
Tulivyoanza, tulianza na washiriki wote, tukaona Mahanjumati kuanzia ilivyoanza mwanzo. Kwa hiyo tunajivunia sana kwanza tumeungana na watu wengine na partners wengine ambazo zote ni kampuni zinazoongoza kwa bidhaa bora Tanzania. Sisi kama Luminarc, bidhaa ambazo zinajulikana kimataifa, moja kati ya bidhaa ambayo inaongoza duniani kwa upande wa jikoni, kuanzia kwenye vyombo, sahani, glasi, matumizi yote ya nyumbani. Kwa hiyo tukaona na sisi tujiunge na kipindi hiki cha Mahanjumati Mkali wa Jiko kwa season hii ya pili, ili tuweze kudhamini kipindi hiki, tuweze kupata mshindi mkali wa jiko season 2. Washindi wetu wa leo top 3 tumewaandalia. Mshindi wa kwanza atapata dinner sets piece 48 kutoka Luminarc. Mshindi wa pili atapata pia dinner set ya Luminarc, na mshindi wa tatu atapata water sets kutoka Luminarc.
Okay, shukrani sana Mr. Surprise kutokea Luminarc, wale wa mama wa nyumbani, sio tu wa mama, hata sisi vijana. Kama una mpango wa ku present chakula chako kionekana kipo kwenye ubora, tumia Luminarc Tanzania. Kwa hiyo leo lazima tuondoke tukiwa tunafahamu mshindi wa Mkali wa Jiko msimu wa pili ni nani. Okay. Top 3 finalist, karibuni hapa mbele kwenye stage watu waweze kuwafahamu. Leo lazima tujue mbivu na mbichi. Oh, wapigeni makofi jamani wale waingia finalisti. Walikuwa watu wengi kweli kweli, lakini studio, asante. Jamani, macho kwenye stage, hawa ni finalisti wa Mkali wa Jiko msimu wa pili. Kama ulikuwa huoni vizuri kwenye TV, basi mimi nitakusaidia kuwatambulisha kwa uzuri kabisa. Huyu ni Khadija Hashim Rungwe, na huyu hapa ni Sabah Isa, lakini huyu ni Nasra Said, ambao katika washiriki ambao waweza kufika katika hatua ya fainali basi ni hawa waliosimama mbele siku ya leo. Bado tuna task moja ambayo hatufahamu nani ametisha, nani mambo hayakaa mkao. Kwa hiyo kwa sasa studio, hem tu playeni task ya mwisho ile ambayo inaweza katupa majibu nani leo anaondoka na taji la Mkali wa Jiko msimu wa pili. Jamani mmeona hizo, hiyo inaitwa dessert hiyo. Kwa hiyo kwa hapo naongea na vijana kama mimi wale jinsi yangu ile nawaambia inaitwa dessert. Mimi ndo mtaalamu siku hizi wa mapishi. Kwa hiyo mmeona jinsi ambavyo washiriki walioingia finali walivyofanya task yao ya mwisho ya dessert. Kwa sasa nisiwe na mambo mengi, nimkaribishe Chief Judge aweze kutuambia nani ni nani kati ya hawa watatu ambao waliingia katika hatua ya finali. Mwanzoni tumeona katika task mbili hamna mbabe. Leo lazima tufahamu nani ni mshindi kati yao. Kwa hiyo Chief Judge, hebu karibu tena utupe majibu ya last task walioifanya washiriki wetu ambao ni finalists wa Mkali wa Jiko msimu huu wa pili.
Asante sana, lakini kabla ya kuweza kuingia huko ningependa kutangaza zawadi ambazo zitatolewa na Mahanjumati Mkali wa Jiko. Na sisi kama Mahanjumati Mkali wa Jiko tumeandaa zawadi mbili tofauti kwa washindi wetu watatu top 3. Na mshindi wa kwanza atapatiwa trophy. Baada ya hapo kuna check ya shilingi taslim milioni 2.5.
Trophy ndo kama hii unavyoweza kuiona. Okay.
Na mshindi wa pili atapatiwa pesa taslim milioni 1. Na mshindi wa tatu atapatiwa naye pesa taslim shilingi 500,000. Okay, tunasema here is the moment of truth. But
The moment of truth. Okay.
well, safari yetu ilikuwa ni refu sana, tumepitia vitu vingi sana. First, ningependa kwanza kushukuru my whole team. Honestly, they've been working so hard, being very creative mpaka hapa tulipofikia leo. It's a very dedication from them, lakini pia ni very good team. So thank you guys so much. Pili, ningependa kuwashukuru wadhamini wetu kwa support yote waliotupatia kuanzia mwanzo mpaka hapa leo siku ya finali. Oryx, Mr. Peter, thank you so much. Yaani ulikuwa na sisi kila siku mpaka usiku kabisa tuko naye kwenye production. Thank you so much. Azam Food Products, tunashukuru sana kwa support yenu. Kila tutakapohitaji unga na bidhaa zote za kupikia zilikuwa ni tunamwagiwa tu. Luminarc, Vyombo vyenu bwana vimependezesha vyakula vyetu vya msimu wa pili wa Mahanjumati Mkali wa Jiko. Thank you so much. Lakini kama unavyoona tumepambiwa na Delfina. Delfina walikuwa na sisi bega kwa bega. This trophy is from Delfina na certificate zote zimetengenezwa na Delfina, lakini all the brands pia zimetoka Delfina. T-shirt zote walizovaa team pamoja na branding zote zimefanywa na Delfina. So thank you so much, Delfina. Simply Fresh Supermarket wao walikuwa wanatupatia grocery kila wiki. Lakini bila kuwasahau Azam TV, shukrani sana kwa ushirikiano wenu. Mr. Mrisho, yeye ndo alikuwa bwana akitupokelea vipindi kila wiki na kuhakikisha vinaruka hewani. Yuko pale Mrisho. Okay, najua watu wana hamu ya kujua nani ni mshindi. So tayari tunajua msha calculate marks za kwanza, kwa hiyo hatutawapa marks za dessert. Obviously mtamjua nani ni mshindi. So tutaenda straight kutangaza ambaye amechukua nafasi ya tatu. Mwanzo kwenye starter tulitoa points na Sabaha alikuwa anaongoza. Kwenye main course Nasra akaongoza. Now tuko kwenye dessert. Who knows, maybe wamefungana ama I don't know. Let's go straight to judgment now. Na mshindi wa tatu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko season 2 hakufika mbali, ama naweza kusema points zake hazijapishana sana na mshindi wa pili. So I'm very proud to announce this name kwa sababu mpaka hapo walipofikia ni kwamba they've worked so hard. Trust me when I say they work hard, they really work so hard. And I have so much respect for wote watatu. Kwa hiyo mshindi wa tatu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko ni Hadija Hashim Rungwe.
Mshindi wa tatu Mkali wa Jiko msimu wa pili ni Hadija Hashim Rungwe. Hongera sana.
Asante.
Tunaendelea.
Okay, sasa ile tunalosema the moment of truth imefika. Na hapa sasa tutamjua mshindi wetu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko season 2 ni nani. Suspense kidogo.
Wadau, vipi wadau? Okay.
Na mshindi wetu wa Mahanjumati season 2 mwaka 2021 ni Nasra Said.
Okay. Mshindi wa Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa pili ni Nasra Said. Hongera sana. Okay. Nasra Said ndo mshindi. Mr. Mohamed, nakuomba stejini pamoja na Omar Kue ili tuweze kumkabidhi kile ambacho. Okay, hiyo ndo zawadi ya mshindi wa kwanza wa Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa pili. Imeandikwa Nasra Said Nasir 2,500,000 only. Hey. Okay. Nasra Said ndo mshindi wa Mkali wa Jiko msimu wa pili. Bango linajieleza. Sura fulani hivi unaweza ukaona hata mwenyewe. Yeah. Okay, wale wa picha na matukio maalum. Sabaha Isa kutokea Mikocheni, Dar es Salaam, yeye ni mshindi wa pili wa Mkali wa Jiko msimu wa pili. Unaweza kaungana pale na wewe kwenye sehemu yako pale uka. Okay, camera person, camera person. Okay. Top 3 finalists, anaanza mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Jamani, naombeni muwapigie makofi. Hawa watu wamefanya kazi kubwa mpaka hapo walipofikia siku ya leo, si kidogo.
Na mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa pili, ni matumaini yangu kwamba umeshuhudia kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu. Watu wengi walikuwa na hamu ya kumfahamu mshindi wa Mkali wa Jiko msimu huu wa pili atakuwa nani. Heka heka kibao, shughuli kibao, tua mbalimbali, lakini mwisho wa siku kila lenye mwanzo lazima lifikie tamati, na hatimaye sisi leo tumemfahamu, tumempata mshindi malkia wa Mkali wa Jiko msimu wa pili. Si mwingine bali ni Nasra Said Nasir kutokea Chang'ombe, Dar es Salaam. Hebu tuambie umejisikiaje kutoa taji la Mkali wa Jiko msimu huu wa pili?
Mimi nimefurahi sana sana sana. Nashukuru watu wote ambao wapo katika Mkali wa Jiko, walioshiriki, waliokuwa na sisi, majaji na wengineo wote waliokuwa nyuma. Nawashukuru sana sana sana. Bila ya wao nisingefika hapa. Nawashukuru sana sana sana.
Kwa mujibu wako, pengine uliwahi kutaraji kwamba mimi nitakuja siku moja kuwa mshindi wa Mkali wa Jiko, yani kwamba nimepiga hatua hii hatua hii mpaka mwisho nikawa mshindi? Ulishawahi kufikiri kitu kama hicho before?
Mimi kabla sijawahi kufikiria na wala sikutegemea kama kuna siku nitakuja kushiriki, kwa sababu nilikuwa tunaona kwenye TV na kuwa napenda vile wanavyoshindana, nikawa natamani yani nishiriki katika mashindano kama hayo. Lakini nilivyoona hii imetokea nikasema lazima niende, na nashukuru alhamdulillah nimeshinda.
Watu wa Tanga na mapishi hodari kweli kweli. Nikushukuru kwa nafasi yako, nikushukuru kwa kushiriki Mkali wa Jiko, na imani story yako itawa inspire na watu wengine pia ambao watatamani kushiriki Mkali wa Jiko katika hatua zinazofuata. Hongera na kila la heri.
Asante sana.
Shukran. Huyo ni mshindi wa Mkali wa Jiko msimu wa pili Nasra Saidi akiagana na sisi hapa siku ya leo. Na mimi nikushukuru wewe mtazamaji ambao umekuwa nasi tangia episode ya kwanza. Katikati hapo kwa na top 10, top 12, top 8, top 6, top 4, top 3 na hatimaye finali tumeweza kumfahamu mshindi wetu wa Mkali wa Jiko msimu wa pili Nasra Said. Niwashukuru pia wadhamini wetu ambao wamekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Niwazungumzia Azam Food Products, Oryx Energies, Delphine Promotion, Luminac, bila kuwasahau Fresh to Go, Simply Fresh Supermarket, bila kuwasahau Paparoti. Mimi ni Suleiman Omari, tulikuwa mwanzo na hadi leo siku ya mwisho. Nikushukuru kwa nafasi yako, nikushukuru kwa kunisikiliza, na kwambia mapishi yanaendelea hata msimu unaofuata. Nakwambia tukutane msimu ujao wa Mkali wa Jiko msimu wa tatu. Kwaheri.